My beautiful people, have you subscribed my YouTube channel? Have you subscribed? I need let's tufike pale the 15,000 subscribers kindly. I have few things to speak here. I have few things to speak here. I'm not even happy. Yes, I'm not happy. Hata ukiniona I'm very very sad. If I start with the issue of nini Charles, ni kitu ambayo inauma sana, manake mimi sijui Charles amefanya nini mbaya. Charles ni mtu ambaye amesimama na Senior Dave pale for so long, na Charles hafai kukua wenye yako sahi. Na let me tell you, nikiangalia hizi vitu vizuri, wao watu wako tu hapo Nairobi kwa daraja, chini ya daraja ndio wameweka kikao chao, wanafanya urogi hapo, na Charles and Ibrahim are just there. So I don't know what we can do on this. It's very painful, it's very unwanted, it's very unapright, it's very unfortunate that Charles anakaa kama zombie sahi. But what I know, tactics, I don't have power to do it. I'm here just to give an advice. Mtu alisema sijui tukitoa analysis hapa, wachawi wana watch, wagaidi wana watch, alafu wanapata idea. Who told you that they are watching us? No, they don't have time to watch that. They only have time to watch Senior Dave. Let me tell you something. Mimi siko na furaha kabisa. Nikiona venye Charles ako sahi, I'm not happy at all. Eh, hayo yote inafanywa kwa sababu wapate pesa, kwa sababu every time Champe anasema Charles, Charles, ongeza pesa. Sasa wameweka Charles zombie, wamechukua advantage. They took the desperate from because this guy, how do you call this stupid man? Bravo was so much desperate. Hakuwa na uwezo yoyote ya kufanya Charles yoyote. So these people, these wagangas, Champe and his uncle also took advantage kuweka Charles zombie ili wakule pesa kwa Bravo, which is good. Kuleni pesa kwake, kuleni pesa kwake, lakini at long last I need Charles to be okay. And Senior Dave need take this on, take this serious because sasa tuseme umesave Charles and Ibrahim and Mavingumu is still alive or still okay. I like what's happened kwa Salim reality, so I need some things like that to happen to these guys. This guy called Champe, uncle yake and Bravo. But remember, even Bravo lose workers. Ana wafanyakazi sahi. Ako na ana hao wafanyakazi wengi venye unaweza dhani. Hawana ana kabisa. So let me tell you something. But Uncle wa Champe, they are making money they're at work, wanafanya kazi usiku, wanakuwa tu sawa, wanaenda shughuli zao, wanakula, wanalisha bibia zao, mchana wanaenda kuroga watu. Hiyo pia ni kazi yao tu, but wamepata mtu mpumbavu, wanakula pesa kukula. Bravo, kama ungejua venye utabadilika, hata utashangaa, utajiuliza ulikuwa unafanya nini. Utajiuliza sana, ulikuwa unafanyia watu nini, na wewe unafaa ukufe. Unajua kuna mahali kitu ikifika, mtu ambao kesi yake iko kotini, cases zinakuwa pending, and then in live bullet, pigeni huyu jamaa live bullet, na huyu mganga mchukuni na nguvu. Kama imeshindikana mwezi enda Zanzibar, kama imeshindikana, friend, sasa uko sawa, nadhani bunduki yako pia utapata. Chukua live bullet, live bullet, live bullet. You people au mali ya watu wako ni very risky, very very easy to track. Endeni moja kwa moja tupige Bravo bunduki moja, hawatakimbia. Piga risasi mguu ya Champe, piga risasi mguu ya hiyo mganga. Shikeni huyu mganga. Na hiyo by that time upate umeua Bravo kabisa. Chukua huyu mganga ganga, mulazimisheni aweke Charles akuwe sawa.
Aweke Charles akuwe sawa na Ibrahim akuwe sawa, akishakuwa sawa muendeni na muue watu wao hao waganga muache huko. That's the only solution. Kama mutapata chance ya kuanza Zanzibar, that's the only solution. Dave, wewe ni mtu ambayo Satana kufanyia lolote, they can't do anything because you are so much powerful. Kwa na Pastor Nyaga na Pastor Joshua, you people are so much powerful. Fanyeni hivyo because hatutakuruhusu hii. Remember Charles before aende undercover alisimama na wewe sana. Hata after undercover, I don't know what brought him back to your studio, lakini maybe alikuja tu kujieleza aombe msamaha, lakini because wa hukumwamini mkatoka mkaenda hadi kwa Ibrahim na mkamwanika na yeye akasema asianikwe, na ilikuwa hivyo hivyo kwa sababu the lack of trust. Maybe ulikuwa nadhani anaweza kufanyia kitu mbaya kama watu wauni. Sasa wewe ulihakikisha umeweka kila kitu online. Nadhani pia I can't blame you. I can't blame you that maybe because of lack of trust, hata sisi tulikuwa lack of trust kwa Charles, hatukuwa tunaamini, tunamwamini kabisa. So wewe hauna makosa. Makosa ni you have a lack of trust, you didn't trust him. That's why uliamua kumpost na yeye alisema usimpost. Hiyo ndio kitu ilifanyika. Sasa hii tutafute mbinu na njia. Je, tutapata Charles aje? Tutapata Ibrahim aje? Tafadhali, tafadhali senior, do something. Bye bye and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe, okay? Don't forget to subscribe.